Droptoptop. Katika dunia ya hii leo ni vigumu kuishi bila kutumia internet. Kwa namna moja ama nyingine, watu hutumia internet kuwasiliana, kupata taarifa na habari au hata kujipatia kipato kama mimi hapa. Kuwepo kwa internet kumerahisisha maisha ya wanadamu kwa kiasi kikubwa na kufanya utendaji wa kazi wake kuwa bora zaidi kuliko na ilivyokuwa hapo nyuma. Pamoja na internet kuwa na manufaa kadha wa kadha, lakini internet ina athari zake mbalimbali. Na hivyo basi leo yafahamu madhara 10 ya internet ambayo nakufikishia siku ya leo ndani ya Droptoptop kama ninavyoanza. Namba 1, taarifa za uongo. Kila mtu anaweza kuweka taarifa kwenye mtandao wa internet, hivyo ni rahisi kukumbana na taarifa zisizo za kweli. Swala hili linapelekea baadhi ya nchi za mashirika mbalimbali kujaribu kukabili taarifa mbalimbali zinazopatikana kwenye mitandao ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na taarifa hizo. Ni vyema kuhakikisha tovuti ama blog unayochukua taarifa inaaminika ili usije ukapotoshwa na taarifa za uongo na mwisho wa siku ukakuta una copy na kupaste afu inakuja inakula kwako. Namba 2, kichaka cha uhalifu. Wahalifu wengi hasa wale wanaotumia teknolojia hufanya uhalifu wao kwa njia ya kutumia mtandao wa internet au kutumia kama kichaka chao cha kujificha. Mtu anaweza kuwa Iran akamdukua mtu au tovuti iliyoko Marekani bila kizuizi chochote. Hivyo ni muhimu kuwa makini pamoja na kuzingatia kanuni za usalama kwenye mtandao ili uwe salama mara utumiapo internet. Masuala ya kuhack, hackers zile nahisi mnazifahamu. Namba 3, humfanya mtu kuwa mtawaliwa ama addicted kwa lugha ya kigeni. Ni rahisi mtu kuwa mtawaliwa wa mtandao wa internet. Baadhi ya watu hukaa siku nzima kwenye mtandao wa internet na kushindwa kutimiza majukumu yao ya kila siku, kwani wao kila mara wako kwenye mtandao wanaperuzi na kudadisi. So ni muhimu kuwa na kiasi katika matumizi yako ya internet ya kila siku ili usiwe mtawaliwa wa internet. Namba 4, husambaza picha za ngono kwa kasi kubwa. Picha nyingi za ngono husambaa kwa kasi kubwa kupitia mtandao wa internet, na hatari zaidi ni kuwa picha hizi zinaweza kupatikana bure tena kwa urahisi kwa kila mtu. Hili limesababisha picha za ngono kuwa rahisi kufikiwa na watoto, jambo ambalo huathiri kimwili na kisaikolojia, kwa sababu mtu ataanza ku din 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 din. Ehe. Hiyo ni nafasi ya 4. Namba 5, kupoteza muda. Moja kati ya vitu vinavyopoteza muda mwingi ni mtandao wa internet. Watu hutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii na kutazama video au picha mbalimbali. Muda huu ungeweza kutumiwa kwenye mambo mengine yenye tija zaidi katika maendeleo yako ama katika kuelekeza katika elimu yako ama kitu chochote ambacho kina faida kwako, lakini mwisho wa siku unakesha ukiwa una peluzi na kudades ama unadokua dokua umbea. Sasa kuna athari kubwa hapa, unapoteza muda. Namba 6, urahisisha udanganyifu wa kitaaluma. Mtandao wa internet umekuwa ni chanzo kikubwa cha udanganyifu wa kitaaluma, wanafunzi kununua na kupakua mitihani, insha au hata maandiko mengine ya kitaaluma kutoka kwenye mitandao ili wafaulu vyema masomo yao. Na swala hili limewafanya wanafunzi wengi wasifanye bidii kwenye masomo yao pamoja na kutumbukia kwenye wizi wa kazi za kitaaluma. Ana download afu ana copy na kupaste. Ana hata kutumia nguvu, hakuna swala la sijui eti nitaandika notes nijichoshe, ni kukopi tu na kupaste, yani unachukua na kuchapisha, basi inakuwa ni rahisi sana. Na hii inarahisisha sana udanganyifu kwa sababu kila mtu anaweza kuweka majibu yake anayoyafikiria katika akili yake. Hiyo ni nafasi ya 6. Namba 7, hubeba biashara haramu. Mitandao ya internet ni mifumo mikubwa sana ambayo huhusisha maelfu kwa mamilioni ya kompyuta, watu pamoja na shughuli mbalimbali. Baadhi ya watu hutumia mtandao wa internet hasa sehemu ile inayojulikana kama deep web ili kutekeleza biashara zao haramu kama vile kuuza madawa ya kulevya, silaha na kadhalika. Kwa hiyo hapa biashara haramu inabebeka kwa urahisi kwa sababu kuna njia kama ya WhatsApp, kwa sababu mtu kama anakutumia picha labda kanunua bunduki mpya SMG na risasi kadhaa hivi anataka akuforwardie, hakuna anayeona mwingine kwa sababu njia WhatsApp imejificha, ni privacy. So kuna kitu ambacho kinaweza kusababisha biashara haramu kusambaa sana katika mtandao. Hivyo basi nitakuja siku moja niweze kukueleza kuhusiana na swala la deep web pamoja na dark web. Mwisho wa siku nitakuletea, lakini hii ni nafasi ya 7. Namba 8, huathiri afya. Kutumia mtandao kwa muda mrefu sio jambo zuri, kwani kunaweza kuathiri afya ya macho yako pamoja na viungo vingine vya kimwili. Inakupasa kufanya shughuli nyingine au mazoezi badala ya kukaa kwenye mtandao wa internet siku nzima. Mwisho wa siku ndo unajikuta una obesity, umenenepa sana. Unachokipata pale akipo zaidi ya kuperuzi na kudadisi, kujua Diamond kafanya nini na harakati nyingine zaidi. Kwa hiyo afya yako itaathirika kwa sababu unakaa muda mwingi umekodoa tu kwenye kipisi chako ama kwenye simu yako unaangalia Udaku TZ wameposti nini ama Millard Ayo kaposti nini. Kwa hiyo ni harakati ambazo inabidi uwe makini. Hiyo ni nafasi ya 8. Namba 9 ni chanzo cha kusambaa kwa virusi vya kompyuta. Virusi vya kompyuta husambaa kwa urahisi sana kupitia mtandao wa internet. Mfano mzuri ni kirusi cha Code Red kilichoibuka mwaka 2001 na kusambaa kwa kasi sana kwa muda usiozidi wiki moja na kuweza kuathiri seva 400,000 na kompyuta milioni 1 kote duniani ziliweza kuathirika kwa kirusi hichi hapo, ambacho kilisababisha madhara makubwa kwa watu baadhi walikosa wafanye nini. Ni yote ni madhara tu ya internet. Hiyo ni nafasi ya 9. Namba 10, huongeza matumizi ya pesa. Ili uweze kutumia internet utatakiwa kuwa na kifaa kama vile simu au kompyuta pamoja na huduma ya mawasiliano ya internet, yani data, ama wengine tunasema MB. Hivi vyote kwa ujumla vinahitaji pesa ili uweze kuvipata. Hivyo kutumia mtandao wa internet sana kutakuongezea gharama ya matumizi, kwa sababu vocha ikiisha, labda unasoma habari fulani, utatamani ukanunue tena vocha, na lazima utanunua tu, lazima. Kwa hiyo matumizi ya pesa yanaongezeka ukiwa unatumia internet. Kwa hiyo bwana, tuwe makini sana. Ehe. Hitimisho yangu leo ni kwamba pamoja na mtandao wa internet kuwa na manufaa mbalimbali, naamini sasa umeona kuwa zipo athari au madhara mbalimbali yanayotokana na mtandao wa internet ambayo hayapaswi kupuuzwa. Ni muhimu kutawala matumizi yako pamoja na kuzingatia kanuni za usalama kwenye mitandao ya kijamii ili usiweze kuathirika na madhara haya 10 yanayotokana na internet. Utakuwa makini na utakuwa kwenye mstari, na mwisho wa siku utatusua maisha, kwa sababu ukibezi kule utakuwa umeharibu zaidi. Ama nasema ukibezi huku tuliko utaharibu maisha yako, kwa sababu utakuwa unatamani kuvaa kiatu kizuri, utatamani ufanye nini, lakini mwisho wa siku huwezi kufanya kazi. Wewe unashinda tu umeangalia hapa, mara oh kafanya hivi, mara oh kafanya hivi. Hakuna kitu ambacho utaweza kukifanya cha msingi zaidi ni kuzingatia na kubalance matumizi yako ya internet ili uweze kuingia kwenye mstari. Hizo ni top 10 za madhara ya internet ambazo nimekufikishia kwa siku ya leo. My name is Dbash. Unaweza kunicheki Instagram kwa jina moja tu, Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Itapendeza zaidi na mambo yatakaa fresh. Je, wewe una utumia mtandao wa internet? Na je, umepata manufaa yoyote au madhara gani uliweza kuyapata kupitia mtandao wa internet? Naomba udondoshe comment yako hapo chini uweze kuniambia kitu gani ambacho unakifikiria ndani ya akili yako at this time. Tukutane tena next time. Kumbuka kifoni cha Dbash TV, kifoni cha bei rahisi kinakujia na exclusive interview ya msanii mmoja wapo very soon, so usikose kuweza kuitazama, na end screen hapo zipo video ambazo nimeziweka ili uweze kuzitazama kupitia Dbash TV. Endelea kubaki nami. Droptoptop.